Bwana, kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24. Kwa leo ni ile siku ambayo tumeufungua kwa siku ya pili mwezi wa tatu March, siku ambayo ameichagua kijana mwenzetu Kayumba kwa ajili ya kuzindua album yake kwa mara ya kwanza kwenye mziki wake tangu uanze. Sasa nipige story na my brother Soudy Brown, naye tuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na muziki, album yake Kayumba pamoja na vitu vinavyoendelea katika industry. My brother, vipi?
Bana poa, shwari kama kawa.
Shwari? Nyama?
Niko fresh kabisa yani.
Uko vizuri?
Yeah man, niko poa.
Sema Soudy, kuona kwenye matukio sio jambo dogo.
Eh?
Kukuona kwenye matukio kama haya sio jambo dogo.
Jambo fresh tuseme. Yes, kwenye tukio zuri basi rais wa Mbeya akosekani. Kwenye tukio zuri. So kama unavyofahamu album hii hapa ya Kayumba, mimi ni moja kati ya watu ambao tumeinyapia nyapia kusikiliza ngoma zote, umeona bana, na nikasema na mwaliko plus mwaliko, nikasema why not, kwa nini sije kwenye tukio hili hapa zito? Kwa nini nisiwe miongoni mwa watu ambao watashuhudia akifanya listening party, yes, mbele ya wadau mbalimbali, DJs, media personalities, si ndio, music producers na watu kama hivyo, yes.
Wakati unaisikiliza kama ulivyosema, ushaipekenyua pekenyua, unahisi kabisa Kayumba katika albamu yake ya kwanza ni sawa unyama ameuzingatia au ajipigilie tena misumari mingi zaidi katika miziki yake?
Kiukweli hakuna asiyefahamu, hakuna Mtanzania asiyefahamu ukubwa wa Kayumba, mapambano yake ndani ya mziki, hit songs ambazo tayari ameshazitengeneza na zinafanya vizuri. Yani mfumo mzima wake Kayumba ni superstar wa muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo unaposikia kuna album ameamua yeye mwenyewe anasema kwamba hivi vipande vya nyimbo ndivyo ambavyo vitatengeneza albamu yangu, basi ujue iko kitu sio cha mchezo mchezo. Na mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika talent ya Kayumba tangu anaanza mpaka leo amekuwa aki grow kila siku. Na mzee baba, ukisikia msanii wa Bongo Flava anatoa album, basi ujue iko kitu sio cha mchezo mchezo, kwa sababu kikawaida wengi album zao hawazipeleki tu hivi hivi, lazima wanakuwa na partnership na distributors, makampuni ya publishing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hawa watu wameamua pia kuweka vibunda kwa ajili ya album ya Kayumba, basi ujue sio mchezo, ni kitu international. Na za kunyapia nyapia ni kwamba distributors ambao wana distribute album ya Kayumba ni watu kutoka ugaibuni, si ndio? Kwa hiyo mpaka wamekuja kumselect na kuamua kufanya naye kazi, maana yake wamesikiliza hizo kazi na wana uhakika kabisa hizi ni test za viwango vya kimataifa.
Sawa sawa.
Yes.
Wakati huo tuna kumbukumbu za kwamba 2023 kwa wasanii ambao kwenye new generation walioachia album, tunamkumbuka Marioo alifanya hivyo, lakini sasa hivi tunamkumbuka tena 2022, lakini alifanyia show, alifanyia uzinduzi 2023.
2022 Marioo mwishoni, yes. Yes.
Kayumba anaifanyia listening party siku ya mwaka 2023 pia. Katika zile listi ambazo zinakuwa za mialiko zile, tunatambua kuna wasanii ambao wanafika, tunatambua kuna wasanii ambao hawafiki, hususan wale ma legend katika mziki, maybe hawawezi kukaa katika zizi moja kwa sababu ni mafahari. Kayumba tumeona pia amefanya huo mwaliko kwa hao wasanii, pengine isimkate nguvu baada ya kuona kuna baadhi ya wasanii hawatahudhuria katika hafla yake kama hii.
Sijaelewa umemaanisha nini?
Wanasema si mafahari wawili hawakai zizi moja. Sasa mimi Soudy nikikualika tukio langu kama hujaja naweza nikajisikia vibaya. Umeona? Sasa pengine hii isimkate Kayumba kwamba kuna wasanii amewaalika maybe hawajafika katika tukio lake au hawatafika, lakini yeye akialika matukio yao huwa anakwenda.
Wasanii kwa mimi ninavyoamini, wasanii wote ambao wamealikwa na Kayumba watafika, lakini licha ya kufika pia yani wana nia ya kufika. Kwa hiyo kwa kutokuja Inawezekana kuna challenges tofauti tofauti mtu anaweza kawa anapitia ambazo sisi hatuzifahamu wala Kayumba hazifahamu, au anaweza kawa wengine anaweza kaamua kutuma udhuru, mwingine anaweza asiandike kama ana udhuru, lakini ana udhuru. Kwa hiyo cha muhimu kwa upande wa Kayumba ni yeye tu kuzingatia, yeye adili na yale anayoyafahamu, asiyoyafahamu ni ayaache na kufocus kwenye kupromote kazi hii kubwa ambayo ameiachia, kwa sababu album leo ni listening party, si ndio? Atakuja ataiachia, inahitaji muda mrefu wa kuipromote, anahitaji numbers nyingi kwenye music platforms mbalimbali, anahitaji atengeneze mkwanja, si ndio, kupitia album hii. Kwa hiyo anachotakiwa tu yeye kufanya ni yeye na timu yake ni kufocus kwenye promotion hapo sasa hapo, kuliko kufanya kama wengine ambapo wanakuwa wanatengeneza labda ile kisununu kumind au ile hivi nini nini nini, ata destroy energy yake, si ndio? Bali energy aielekeze huko. Hii album ni kali mzee baba, kusema ukweli, hii album ni kali na ina local collaboration na international collaboration.
Yes, that's good.
Mpaka hao wote watu wameshiriki kwenye hiyo album, maana yake wana nia na wameona hiki kitu ni kikubwa. So kwa nini ayumbishwe na hisia dhidi ya watu wachache ambao pengine walikuwa na nia, labda wamepata challenge imewafanya wasifike?
Sawa sawa.
Sisi tupo hapa, nipo kama hapa kama rais wa Wambea, kwa Kayumba asiwe na wasiwasi, na wakilisha Wambea wote ulimwenguni. Yes.
Sasa rais wa Mbeya, kuna mambo ambayo pia yanaendelea mitandaoni, pengine wewe ufukunyuku wako tayari unayajua mengi zaidi kiundani, hususan swala ambalo linaendelea kati ya Harmonize na Sarah kwenye masuala ya ugawanaji wa mali pale. Umeona mpaka sasa hivi inavyosemekana kama watagawana mali kati ya Harmonize pamoja na Sarah, pengine mali nyingi za Harmonize zitaenda kwa Sarah. Labda upande wako unavyoliona, of course ni sawa wanavyosema walimwengu, au pengine mgawano unaweza ukapita na Harmonize akabakia katika level zake.
Okay, hayo ni masuala ya kifamilia yao na wingi wa mali ama uchache wa mali wao wenyewe wanalijua, lakini kikubwa ambacho sisi fans wa muziki wa kizazi kipya ambacho tunakifahamu ni kwamba Harmonize amebeba brand kubwa yenye thamani kubwa ambayo ni huwezi ukaithaminisha na biashara yoyote ile. Kuna watu nishawasikia wanasema muziki ni kitu ambacho kina thamani kama vile ambavyo ilivyo au zaidi ya biashara ya unga. Ushaelewa? So kitu ambacho yuko nacho, jina ambalo liko nalo, brand ile, record label, thamani ya umaarufu wa hivyo vitu vyote ni kubwa ambavyo huwezi ukavitabiri ukasema bwana leo bwana vile vitu vyake vyote vina thamani ya B moja. Hapana, mziki jinsi ambavyo ulivyo, yani uko graph zake, yani ile pap inapanda pap pap pap, ina shoot inafanya hivyo na nini. Kwa hiyo ni yeye tu, ikitokea wanataka kugawana mali, wala asipinge hilo swala ili aweze unajua masuala ya kifamilia huwa yanaletaga stress na nini na nini na nini. Anachotakiwa kufanya, mimi naweza nikamshauri kama ikitokea ni hivyo au kama imeamuliwa hivyo, akubali haraka haraka kuvunja hivyo vitu, alafu then afocus kwenye hili jina lake ambayo ndo brand yake, lebo yake, vina thamani kubwa sana kuliko hata hizo mali ambazo tayari ameshazitengeneza. Atakuja kutengeneza hela nyingi zaidi huko mbele.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna kitu pia nikawa natamani kukuuliza, nikasema siku nikutana na rais wa Mbeya lazima nimuulize hili jambo. Limetokea juzi kati tu hapa.
La nani?
La Rushaina. Watu wengi wanaitwa jina la Rajabu, lakini kutokana na Rushaina Valentine ameposti picha yake alafu akaandika Rajabu, alafu tulimuona Konde Gang, tukawa tunajiuliza hapa kwamba kama alienda Konde Gang Rajabu huyu itakuwa ni Harmonize bila shaka. Pengine kuna jambo linaendelea la ukweli pale.
Kati ya wale sina uhakika sana, ila kwa wafuatiliaji wa mambo by that time ambapo Rushaina aliandika vile Rajab, ulikuwa ni kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, ulikuwa ni mwezi Rajab. Ushaelewa? So Wataalamu wa mambo wanasema kwamba labda anajaribu kuexpress her feelings kwa mwezi huu ambao ni moja kati ya miezi mitukufu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ushaelewa? Kwa hiyo alikuwa design kitu kama hicho, na sidhani kama Rushaynah anaweza kuwa akatoka kudate na mtu maarufu kama hivyo kwenye ndoa alafu akaenda tena kudate na, japo Haji na Rajabu, si ndio? Yani Harmonize wapo karibu, lakini jamii tunafahamu kabisa wao ni wote maarufu, ni kama wako karibu. Yani atakuwa ni kama vile ameamua kutoka kwa, yani ameachana na mume wake alafu ameenda kudate na mdogo wake mume wake, itakuwa ni anaweza akapata aibu fulani ikawa kubwa. Kwa hiyo nahisi Rushaynah ni moja kati ya kina dada ambao wako smart sana. Kwa hiyo huenda asifanye uchaguzi wa kudate na Harmonize, akaamua kudate na mtu mwingine. Na Harmonize sidhani kama pia na yeye anaweza akakubali, kwa sababu naye atakuwa atajikuta amefanya dhambi kubwa sana kwa si unajua ni story kubwa hiyo, iko bado iko na pressure, Haji kule ana hasira, bifu litakuwa kubwa ili ujue Bifu litakuwa zito sana.
Zito.
Kwa hiyo sidhani kama anaweza akanunua ugomvi kama huo. Yeah.
Tumalize kwenye hili, washauri wasanii ambao bado wana kilio na maumivu ya kuwa kazi zao mara nyingi sana huwa hawazipatii faida wakati wanazifanya kwao. Tumeliona hili kwa Harmonize, lakini kuna wale wasanii wa zamani ambao tukipiga nao story kina Bei IT ndio sasa anajiita Bei, na baadhi ya wasanii wa zamani wanasema wao waliumia mara nyingi zaidi kuliko hata Harmonize anavolia. Pengine hili labda ni ushauri kwako Rais wa Mbeya, ushauri kwa hao wasanii, kitu gani labda wawe makini zaidi kuhakikisha vizazi vya mbele visiweze kulalamika kwamba mikataba iliyobana wameibiwa haki zao?
Kwanza kwa upande wa Harmonize bado haijathibitika, ameshutumu, si ndio? Mimi ningependa kutumia nafasi hii kutoa wito kwa record label kwanza ya WCB, si ndio? Isikalie kimya tuhuma ambazo wamerushiwa. Sisi fans wa Bongo Flava tumetoa macho kwenye hilo swala. Harmonize alituhumu wiki iliyopita, yani wiki moja nyuma, akaja tena akatuhumu tena, alafu wao kuendelea kukaa kimya sio jambo zuri. Hawawatendei haki fans wa muziki wa Bongo Flava, hawatendei haki fans wa muziki mzuri wa WCB, yani kwa kukaa kimya, si ndio? Zimekuja shutuma, wajibu labda kweli wamefanya hivyo au labda sio kweli hatujafanya hivyo, au tutakuja kulifungukia muda fulani, kuliko ile kukaa kimya. Wanaweza wakasababisha kundi kubwa la watu kuamini juu ya tuhuma zile, lakini pia vile na watawaumiza watu wengi, kwa sababu kwa kuamini vile maanake wanaumiza nafsi za watu wengi kwamba sasa why huyu ananyonywa kiasi hichi, si ndio? Na kwa kujibu ama kukanusha pia watakuwa wameleta jibu ambalo linaondoa ile hiyo sintofahamu. Yes, kwa sababu kumpuuza Harmonize sio kweli. Harmonize sio msanii mdogo, umeona, na mpaka anafunguka vile, pengine ana vitu fulani ambavyo vimesababisha yeye mpaka anahisi hivyo, si ndio? Kwa hiyo wao wanatakiwa watoe neno, watoe tamko, yaani watoe neno, wasiache tu inapita. Unajua siku zinapita na wao wako kimya, au wamejibu?
Hamna.
Hawajajibu. Yaani watoe neno kwa namna yoyote ile ili kurudisha sintofahamu. Watu hawawezi wakasema bwana tunataka kujua nini nini, lakini kila aliyepata hiyo taarifa anatamani kujua, yani why huyu anapitia changamoto hiyo, na hii inaweza ikasababisha tuna assume kwamba kuna new talents ambazo ziko kwenye majumbani, si ndio? Wazazi wanaweza wakaacha sasa kuwaruhusu watoto wao kudili na miziki hii, umeona, kutokana na sasa huyu mbona kama huyu ana hit namna hii ana, si ndio? Kwa hiyo hili WCB waliangalie katika namna pana zaidi kwa maslahi ya muziki wa kizazi kipya, kwa sababu taarifa kama ile imeshaenda hivyo, Wanapochelewa kujibu watakuja kujibu katika kipindi ambacho labda haitowafikia watu wengi. Kwa watu wazazi watakuwa tayari wameshaamini huko, sio tu wazazi, kuna brothers ambao wanasupport vijana wanaofanya Bongo Flava, kuna masista, kuna maanko, kuna maanti. Hawa wote washapata taarifa ile, watazuia kundi kubwa sana kwenye mziki, na kuzuia kundi kubwa kuingia kwenye mziki, maana yake baba, the new generation yani hiyo new generation ambayo inafuata, hatutokuwa na future nzuri au ambao yani wengi watazuiwa hapa kati hapa.
Ndio.
Kwa hiyo litakuwa kesho, yes.
Taifa la kesho litakuwa legelege.
So yeah, kitu kama hicho.
Sasa my brother Soudy Brown, rais wa Mbeya, mimi nimefurahi kupiga story na wewe.
Pamoja sana. Na mimi nimefurahi.
Tuje tusikilize album yetu nzuri.
Bongo 24.
Yeah, the House of Exclusive Story.
Yeah, man. Au sio? Asante baba.
Habari mimi Mendegini Bongo 24. Shout out to you ambao umeendelea kusubscribe, like na kucomment. Ndio ambapo umemsikiliza my brother Soudy Brown, natumai utakuwa umejifunza mengi kinoma noma, rais wa Wombea. Oa, mpaka wakati mwingine, ciao.